Saa ni muhimu sana katika kutambua muda, ambapo saa ya kwanza iligunduliwa mnamo karne 16 na mgunduzi Peter Henlein. Kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, viwanda vinavyozalisha saa, wafanyabiashara wa saa pamoja na mafundi saa wameongezeka. Licha ya uzalishaji kuongezeka, bado saa inaweza kuharibika. Mlimani TV imetembelea mafundi saa wanaopatikana katika soko la Kariakoo, wilaya ya Ilala, kufahamu namna ufundi saa unavyokomoa kiuchumi.
Mimi kazi ya saa nimeanza mwaka 97 kuingia 98. Kazi hii kuacha changamoto, faida zake. Kazi hii tuseme ni kama nimerithi prove hiyo kazi, nikawa natengeneza, nikawa najenga makastoma wangu, wateja kibao, nikapata hela, nikatusua, nikajenga kijichi, nyumba nzuri, nikaendelea kuchukua kozi mbalimbali. Miaka inasogea, unajua teknolojia nayo inabidi isogee. Tengenezea marehemu Mrema Lowassa, kipindi hicho waziri mkuu alikuja kuzindua mali. Kazi hizo nimezifanya hasa kwake. Inatukamua kiuchumi kwa sababu napata hela, nasomesha watoto wangu. Mwanangu mimi wa kwanza yuko form 2 Mlimba Girls, wa pili yuko Doris English Media, milioni 1 na laki kadhaa. Na gari kwa kutumia kazi hii CR4 Noah. Sasa niseme nini? Sema ni zile tu vurugu za huku barabarani na wamachinga wanapofukuzwa fukuzwa, tunachanganywa na sisi ambao sisi tunatoa huduma za jamii. Unajua mtoa huduma ya jamii na mfanyabiashara ni vitu viwili tofauti.
Ni kutengeneza saa, ndio kazi ambayo ninaifanya kwa kipindi cha miaka zaidi ya 30 kwa sasa, kutoka sasa mji wa Dar es Salaam. Tulikuwa na chama chetu ambacho kinatambulika na mimi nilikuwa ni mwenyekiti, lakini kutokana na changamoto za maisha, wanachama kama wamekiangusha hichi chama. Kwa sababu nini? Tunapokuwa tunafikwa na matatizo kama ya kusumbuliwa na halmashauri ya jiji, huwa wanajitokeza na kuchangamka kulipia ada na mingineyo.
Aidha, mafundi saa hao wamebainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili huku wakitoa mapendekezo katika kuzitatua changamoto hizo.
Na changamoto kweli kweli. Changamoto hizi zinatufanya turejelee, kwa sababu kiumoja hatuna nani, lakini tunasumbuliwa na halmashauri kutokana na kushindwa kuwa pamoja, basi tumekuwa tena ni tumegawanyika gawanyika.
Za saa hapa. Sababu ya kwanza, watu saizi hawavai saa kwa sababu simu zina saa, na mara nyingi mtu anatumia muda kuangalia simu ndio anaweza kujiongoza. Kwa hiyo mfumuko wa wateja umekuwa ni mdogo sana, ila tunapata riski kutokana na walivyotuzoea wateja katika ofisi yetu. Japokuwa ni ofisi ndogo, lakini kwa siku tunapata wateja 10, 15. Zamani tulikuwa tunapata wateja 50 mpaka 100 wanafika.
Katika eneo la Kariakoo ili kuweza kufahamu namna watu ambao wanajishughulisha na ufundi saa walivyojiajiri na namna gani inavyoingizia kipato cha kila siku, hasa katika kuendesha familia zao, vile vile kufundisha watoto pamoja na kujipatia kipato. Mafundi saa wameeleza kwa uzuri zaidi namna zinavyokwamua kiuchumi, lakini vile vile wameeleza changamoto ambazo zinawakabili kwenye eneo hilo la ufundi saa. Nikiripoti kutoka hapa Kariakoo, jina langu ni Majid Hamis, Mlimani TV, elimu kwanza.